Salimia watu wake.
Asante sana. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. Samoei Ruto, and my Governor, Honorable Cecily Mbarire, Senator, MPs present, PSs na viongozi wengine wote, na andu etu wa Gatunduri na clergy matongoretio ni Senior Bishop. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwĩ akenu, mwĩ akenu andu etu wangateke baba uria twaragia ũhoro wake na nĩke wacuririe goti nyomba nake we nĩke mami ũrĩa ũrugaga kathere akarugaga cai nake ũrĩa ũrĩvaga bici nũ nĩ baba githĩ ndeyaba ũmũthĩ. Very good. Asante sana, Your Excellency. Mi nitakuwa mfupi kwa machache. And now because my boss is just, is starting just next. Wacha niseme nimefurahi sana rais siku ya leo kwa kutembea katika ile kijiji ambayo nilizaliwa tukiwa na Honorable Kobori. Tulizaliwa hapa kabla hatujaanza kutoka, labda tukaenda sehemu zingine wakati tumekuwa watu wazima. Na niseme Your Excellency, sisi tukiwa watu wa Manyatta kama vile Mziri amesema na viongozi wengine, nataka kukuhakikishia watu ambao wako hapa, watu ambao unaongoza wa Manyatta wako na akili zao na wako na macho. Your Excellency, ukiangalia vile Embu imekaa, ile miaka iliyopita katika miaka 10 ya uongozi wa Uhuru, na hapo muniwiwe radhi kama kuna wageni hapa, ile maendeleo ilifanyika pande ya Central, hasa mabarabara, hasa mabarabara, sisi tulibaki nyuma, na tuna furaha sana Your Excellency, tuna furaha sana. Karemba anasumbua na wakati nakwambia kitu ya maana. Mheshimiwa Karemba, tafadhali let me talk to the president. This is a very rare opportunity. Nilikuwa nataka kusema Your Excellency, wakati wa Uhuru sisi sehemu ya Embu hata area hii ni kama tulitengwa, ni kama hatukuwa ndani ya serikali. Mabarabara ile itengenezwa katika mkoa ya Central kuanzia mahali PS Muthoni ametoka hapa na kuambia mabarabara imejaa karibu kona zote, lakini miaka 4 ambayo ilipita, Your Excellency, let me tell you, the roads that are ready and the roads that are ongoing and the projected roads, including ya Gatunduri Gakwegori, by the time we are completing those projects, the kilometer coverage itakuwa mabarabara kilomita mingi kushinda ile imetengenezwa tangu tupate uhuru 1960. Si umpige makofi. Your Excellency, when you talk of electricity connectivity, ukitembea katika vijiji, the truth be said, ile the last mile imefanyika katika hii awamu yako ya miaka 4 peke yake, miaka 3, imeshinda ile stima imesambazwa katika zaidi ya miaka 40 iliyopita. Ni kweli urongo, watu wetu? Ukitoka hapo uangalie maneno ya maji. Nashukuru sana, najua gavana atakuwa anaongea. Ile miradi imekwama ambayo ilikuwa imeanzishwa na ile serikali nyingine ya maji, Kithemu, Nio Kithemu, iye Tabua, mali ambao tuko katika hii ward pia imeanzishwa na tunashukuru. So Your Excellency, mimi nataka kuhakikishia siasa itafanywa, lakini mwananchi the voter ile wa kawaida ako na macho na akili zake katigwa andu wetu. In any case, Your Excellency, hatukuchaguliwa twende upinzani. Andu wetu mwathurire muthi thiini wa opposition, mlichaguliwa mkae katika serikali, si ndio? Ndio wakati matunda inagawa hata nyinyi mnapata share, eh? Katigwa andu wetu. Sasa sisi hatuna mchezo, tunakuja mkubali tuungane pamoja. Wale watu wa makelele lazima tuwaweke mahali wanatakiwa na tuone rais amepata awamu ya pili. Mnakubali hivyo? Na turetekania andu wetu turugame na baba na turugame na mami. Your Excellency, mimi nikiwa naibu gavana, I think umejua tumefanya vizuri sana. This girl has really taken care of me. Hata ukiangalia sijakaa mbaya. This girl has really taken care of me. Ndio mimi nasema, which is very unusual.
Hata hii muhula ambayo inakuja, I'm ready to work with her. Ni msupport, we put the votes together, yake pamoja na yako. Kwa hayo machache, wacha niseme Mungu awabariki sana na uanze kurudi Embu kama zamani. Ulikuwa unatuambia ukiwa na stress, ulikuwa unarudi hapa. Sasa ukishikwa na stress unaendaga wapi, rais? This is home, east or west, home, yes. Asante sana rais, Mungu akubariki na abariki pia familia yako. Asante sana, thank you.
Asanti sana DG. Sasa tutaenda kwa waheshimiwa ambao wako hapa.